Mambo vipi?
Safi safi.
Baraka Shelukindo, labda ujitambulishe, wewe ni nani DStv?
Mimi naitwa Baraka Shelukindo kama ulivyosema, lakini Head of Marketing MultiChoice Tanzania.
Leo mmekuja hapa kuizindua Avengers nyingine na ni kwa mara ya kwanza nadhani inaonyesha Tanzania, right?
Ndio.
Okay, pengine mnaonaje mwamko wa wateja wenu ambao wamekuja hapa leo kuhudhuria?
Kwa kweli mwamko ni mkubwa sana. Kama ulivyoona watu ni wengi sana, wageni wote tulioalika wamefika na kumbi zote tatu hapa zimejaa. Kwa kweli mwamko ni mkubwa sana. Watu wanapenda sana hizi sinema za Marvel, especially Avengers kama unavyoona imevutia watu wengi sana.
Pengine kuna watu walihitaji kuja hapa kuhudhuria, imeshindikana kutokana labda na nafasi kukosekana.
Unajua hii premiere tulialika watu and it's unfortunate kwamba viti viko 500 tu. Kwa hiyo sisi tuliweza kualika wateja wetu, stakeholders, wale wa karibu ambao tunafanya nao kazi, suppliers. Kwa bahati mbaya only 500 ndio wameweza kuingia kwa sababu ndio capacity, lakini demand na nia yetu sisi ilikuwa tuwaite watu as many as possible. Kwa hao 500 waliofika wako ndani wana enjoy, lakini unfortunately it's been a disappointed kwa wengine ambao walifika wakitarajia labda wangeweza kuingia, lakini viti viko 500 tu.
Sawa, hongereni sana kwanza kwa hili.
Asante sana.
Nimeona vile vile miongoni mwa ambassadors wenu Hamisa Mobetto na wengine ambao ni ambassador wa DStv. Hamisa amekuja hapa leo kutazama, right?
Ndio.
Okay, labda pengine impact ya Hamisa katika biashara yenu ikoje?
Jambo la kwanza nafikiri lazima ufahamu mtu yote ambaye anakuwa influencer au ambassador wa kampuni yoyote, lazima kuna vigezo ambavyo vimetumika kuweza kumchagua au kuingia naye makubaliano. Kwa hiyo kwa swali lako kwa Hamisa, no doubt Hamisa ana following kubwa sana. Ukiangalia kwenye Instagram, if I'm not mistaken, ana over 3.4 million.
You're right.
Yeah, 3.4 million. Well, that explains. Kwa hiyo unapokuwa na mtu wa namna hii, jambo lako lolote ambalo unataka kulifikisha kwa wananchi au kwa wateja wako linafika kwa urahisi. Kwa hiyo kwa kweli impact ya Hamisa, it goes without saying, is fantastic. And she's been very, very good, very professional, very good.
Amekuja hapa Wema Sepetu miongoni mwa huyu ni ambassador wa competitors wenu kwa maana Star Times. Pengine hii kibiashara nyinyi inaongezea nini?
Kwa kweli bila of course kuweka conflict ya aina yoyote, kwa sababu unajua jambo kama hili kwa mtu mwingine anaweza akalitafsiri vibaya. Wema amekuja hapa kama stakeholder na of course kama walivyokuja watu wengine ambao nao pia walitaka kuona Avengers. Wema alikuwa ni mwalikwa. Kwa kwetu sisi, whether yeye anafanya shughuli na watu wengine, lakini mdau wa industry, sisi tuna promote, tuna support vipaji vya watu wetu. Sinema nyingi nafikiri unafahamu, series nyingi local zipo kwenye Maisha Magic Bongo. Kwa mtu kama Wema kuwa ni mdau, kwa kweli ni mtu wetu, even though ana shughuli au ana makubaliano na watu wengine. Unajaribu kuangalia tu pale ambapo hakuna mgongano wa kimaslahi, lakini kwenye mambo ambayo yanawezekanika, basi siku zote watu wote wako welcomed kushirikiana na sisi.
Pengine mtu ambaye sio mteja wa DStv na anakutazama sasa hivi, unafikiri labda ni vitu gani anakosa?
Wow. Jambo la kwanza nafikiri unaweza ukafahamu kwamba DStv kuna over 200 channels ambazo ni top notch channels, quality. Sisi tumecover kila kitu: watoto, michezo, dini, sinema, tamthilia, news. Kwa mtu ambaye hana DStv, namba moja, unakosa kuwa up to date na vitu vinavyoendelea duniani, lakini pia unakosa fursa ya kuweza kujifunza. Sisi tuna mpaka zile programs za educational. In fact, we've got an educational bouquet specifically kwa ajili ya programs ambazo zina vipindi zinazofundisha watoto, lakini pia kwenye sanaa ya nyumbani, hakuna mtu ambaye ajui tamthilia ya Huba, Rebecca, Kapuni, ambazo hizi zimewafanya wasanii wetu wa ndani kutoka kwenye level ya kawaida na ku rise up kwenda kwenye level ya juu ya kiushindani zaidi.
Na zinawasaidia kuwatoa kimaisha. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hana DSTV, kwa kweli unakosa mambo mengi sana. Kuna tamthilia mpya tunaionyesha sasa hivi ambayo it's translated kwa Kiswahili, inaitwa, kwa sababu unajua kuna mwamko huo, especially hizi zenye mwelekeo wa ki Turkish Indian. Sasa hii ni Indian, inaitwa Madhubala. Very good. Ni very very good. Kwa mtu ambaye ana DSTV anafahamu naongea kitu gani. Lakini kwa mtu ambaye hana anakosa.
Kama ilivyokuwa Dori Almanok, right?
Correct. In fact, baada ya Dori ya Manoki kwisha imekuwa replaced sasa na Madhubala. Yeah.
Bwana Baraka, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana.